Kwamba retirement yangu mimi nitakapomaliza utumishi wa umma nitakaa wapi? Mke na watoto wanafahamu. Ndio maana leo mtu anaweza akapoteza uhai leo akafa, watoto wakagawanyika na mama yao, watoto wa baba yule yule, mama yule yule, wakapatikana kumwambia mama, sisi hatuziki hapa, tunazika huku, na wewe unasema mimi huko siendi. Wanaziliana, watoto wanaondoka na mwili wa baba, mama anabaki na watoto wengine. Kwa ni lazima kwenye maandalizi tunayoyafanya kwenye hii semina, moja, kila mmoja hapa moyoni mwake clearly adefine, nikistaafu nakaa wapi? Nikistaafu nitaenda kukaa Kisasa kwa mfano, lakini wewe unakaa Chang'ombe. Kule Kisasa hawakujui. Umepandaa kwa majirani zako kujua kwamba tuna mwenzetu. Pale Musoma na kesi mbili, na kesi ya mtu mmoja alikuwa ni mheshimiwa, alitoka kwenye makazi yake akapangisha nyumba, akaenda katika mihangaiko ya kidunia akafariki. Wakaleta mwili wa marehemu nyumbani kwake. Aliyepangishwa akasema, mimi sina mkataba kwamba leo kuna msiba. Kesi ikaenda polisi, akaambia hapana, mimi have the contract. Mimi na mkataba hapa. Yaani sisi hapa kwenye hii nyumba hatujajiandaa kwa accommodate msiba leo. Yaani sisi hatujafiwa. Ni kweli nyumba ni ya kwake, ila hapa ndani sisi ndio wapangaji wa hii nyumba. Bwana, tunaomba tu kibinadamu mwili uingie, watoto waweze kuaga na majirani, tumpeleke tukazike Tarime. Mwenye nyumba akamwambia hapana, mimi huo mkataba sina. Ikabidi mwili upelekwe kwenye uwanja wa Musoma, wakaenda kuaga na mwenye nyumba akaenda kuaga. Akasema mimi naenda kuaga kama binadamu, mimi nitaenda kuaga, lakini hapa nyumbani hapana. What are you learning? Kuna mwingine amepata msiba, imebidi akaombe nyumba yake pale alipopangisha, wengine wakakataa majirani, ikabidi wampishe mmoja chumba na sebule. Sasa tunataka tukae hapa siku 7 za matanga. Sema hapana, mimi nitawaruhusu kwa siku 2 kwa sababu familia yangu inakuja pia, watoto wanafunga shule. Huwa nawatania watu, ninyi wengi mlioko humu hamlali gesi ya shilingi 5,000, si ndio? Mnaanza kulala gesi ya shilingi 20,000, 25, 30 na kuendelea. Kwa nini ujenge chumba cha 5,000 nyumbani kwenu kijijini kama hauilali? Kwa hiyo tengeneza mazingira ambayo yanakufanana kula ambako unasema ni kwetu. Kwenye miradi mmewalika watu wa TAKUKURU?
Ndio.
Wako wapi? TAKUKURU
Wao walisamehewa ni kesho.
kesho. TAKUKURU wamekuwa na msaada mkubwa sana kwa wastaafu. Nikiwa RC Simiyu nikapata kesi moja. Mzee anaumwa, pressure inapanda, amepata sukari, amepata vidonda vya tumbo miaka 3. Huyo mzee ana watoto, mmoja yuko hapa Dodoma, yuko sekta ya afya, mwingine ni mwalimu. Wakaja watoto 6 na mama yao na yule mzee. Mkuu wa mkoa, tunaomba utusaidie, baba amestaafu miaka 3 iliyopita, lakini tumejitahidi kumtibu, tunamtibu, tunamtibu, lakini mzee amestaafu, hela yake haijatoka. Hasa mzee anaenda kule, akirudi anatuambia, waambia serikali kwenye kujenga miradi mikubwa, imetoka kwenye uchaguzi, tunataka miradi ya umeme ifanyike, miradi ya reli ifanyike, tusaidie angalau hata apate hela kidogo. Mzee akaambia sijapata hela. Nikamuita meneja wa mfuko wa Simiyu, nikamuita meneja wa benki, hebu nendeni mkaangalie taarifa za huyu mzee. Mzee alikuwa mwalimu, alistaafu akapata nadhani kama milioni 90 hivi. Alikuwa ni mwalimu wa grade A. Kumbe ile milioni 90 alikuwa amechukua mikopo Kwa hawa watu ambao hawajasajiliwa. Amekopa sijui milioni 15, baadaye akakopa milioni ngapi? Nadhani wale watu wakawa wafanya michezo huko na maafisa utumishi, mafao yameingia, yamechukuliwa yote. Mzee akaenda akakopa hadi pensheni yake ile ambayo benki ya Posta nadhani wana utaratibu wa kuwakopesha. Hela zote zimeisha, hawezi kuzungumza nyumbani. Sukari, pressure na kila aina ya ghasia. Sasa how will you deliver that message sasa? Unaitoaje huo ujumbe? Yuko yeye, watoto sita na mke wake. Na watoto walishaona mara ya kwanza calculation ni milioni 90. Leo baba hana kitu na hata ile athiri pension ameshaikopea. Mama anaweza kwa 90 yote haipo. Haipo. Kikageuka kilio mle ofisini. Huyo mmoja. Nimeona wastaafu ambao anaenda kwenye kustaafu anaanza ujenzi mpya. Wewe una miaka 58, 57, 54. Unaanza ujenzi unaokulazimu kukopa. Mungu amekupa huo umri wote, maana pia watu wa kukaa nyumbani wanapungua. Nikadhani kwamba ni vizuri mstaafu kama unafanya kama kabisa kabisa kuna ulazima wa kufanya ujenzi, fanya ka ujenzi kadogo tu. Utaona watu wengi wanajitundika nyumba kubwa na magorofa, lakini mwisho wa siku inageuka kuwa mzigo. Na bahati nzuri hao watoto wa leo hamna anayekuletea mjukuu. Kila mtu anakaa na watoto wake, hataki shida. Kuona bangalo lako pale kubwa, uko wewe na mke wako, wewe na mume wako, au wewe peke yako pale, mnaangaliana mle, kuifagia sebule hiyo, kuisafisha na kuboa wewe mwenyewe. Nyumba ya kwako lakini hauifurahii. Sasa kuna watu wanaenda kwenye kujenga nyumba mpaka anakopa sehemu ya kiinua mgongo kuimaliza. Siku anastaafu anaanza na mateso. Kwa wale ambao mko kwenye utaratibu wa kujenga, lazima mwanze kujipima. Tija ya ujenzi ni nini? Kuna waheshimiwa wabunge wawili siwataji. Wakawa wananiambia nyumba ya kupangisha unajenga milioni 100 ya nini? Nyumba za kupangisha milioni 15, milioni 30, 40, kwa sababu wapangaji wenyewe ni wa 100,000, 200,000, 300,000. Unajenga nyumba ya kupangisha milioni 150, umejikopa, umekula vyakula vyote ambavyo uvihitaji. Unakuja kupangisha shilingi 300,000. Akiondoka ili ufanye renovation inakugharimu hela nyingi. Kwa hiyo mbunge akaambia mimi nyumba zangu za kupangisha najenga tu nyumba simple, kwa sababu najua wapangaji nao wataka. Mpangaji wa 500,000 apange kwako miaka miwili. Anapanga mwaka wa kwanza tu. Mwaka wa pili anatafuta kiwanja, anaanza kujenga nyumba ya nyuma, anahamia kwake. So wastaafu wengi pia wamejikuta kwenye hilo sononeko. Lakini kwenye miradi nimeona hapo mmealika watu wa TAHA na taasisi zingine. Ni vizuri sana pia kwenye kustaafu ufanye kitu ambacho unakifahamu. Mtu anastaafu, anakutana mtu anamwambia unajua sasa hizi daladala kutoka Nkungu kuja mjini zinalipa sana. Anastaafu leo, kesho amegeuka kuwa konda wa daladala yake. Anapiga ruti Nkungu ya kwanza ya pili, anamwambia mzee, injini imechemsha. Milioni 14. Anazimia na kuzimia. Anapata stress ya kugombana na abiria, anagombana fundi, anagombana garage, mwezi mmoja yuko kitandani. Na wastaafu wengi pia wanaenda kwenye biashara za masimulizi. Ukilima tikiti zinalipa. Namfahamu mstaafu mmoja alipata milioni 135 mwaka juzi, mwaka jana, kuuza kwenye maofisi. Inaenda binti atatembea na Noa, anarudi hapa ameuza 20,000. Baada ya muda, mam, nimeapply kazi ya Arusha, nimeitwa kwenye interview. Na rafiki yangu mmoja atakuja hapa ataangalia. Oh my young.
Si biashara yake. Tuna wamama huko wamestaafu, wamedoda na mizigo ya watoto waliochukua vitu China, Uturuki, wako ndani. Sido wamekuja hapa? Sido wapo?
Nadhani ni kesho.
Sido ni kesho. Kama mnataka kufanya kazi na Sido, hebu basi andaa hata watu wawili watatu wa kwanza kujifunza hilo jambo leo. Sasa kesho mtu amestaafu, ana hela mfukoni, ndo anaenda Sido. Hivi mashine za kukamua alizeti shilingi ngapi? Milioni 6 mzee. 2 milioni 12. 3 milioni 18. Haya, nipe hizo mashine. Yuko nyumbani. Sasa mashine anazo, alizeti hana. Huo mchangano hajafanya. Kuna watu huko wanapata stress sana. Vijana wapo tu mzee, wapo. Ameshapata vijana wawili watatu wanakuja hapa. Inaanza siasa. Anakuja mtu anakuambia, mimi nahitaji unikamulie mashudu ya kwangu, mafuta ya kwangu, niambie nikulipe leba charge. Mstaafu hana huo mchanganuo. Anageuka, anatoka hapa, anaanza kwenda vijijini kutafuta alizeti. Akifika alizeti ananunua kilo shilingi 1200. Anarudi na alizeti zake nyumbani. Wakamuaji wameshasepa, hawapo. Anapeleka mashine zake Sido akafanyie pale. Anaanza process za kukamua, hana kifungashio. Anapata garoni, hana lebo. Anapata lebo, hana mtu wa kuyatoa hayo mafuta hapo kuyapeleka sokoni. Anakutana na mtoto anachukua mara ya kwanza dumu 10 anaenda. Akirudi nimekopesha. Inaanza stress. Na wastaafu wengi wanaopata bahati ya kuwa sikivu akiwa anaziona hela kwenye akaunti ni wachache. Wengi wanakuwa ni wabishi, wajuaji, hataki ushauri. Sasa kwenye wakati huu ambao mnafanya maandalizi, wale ambao mna watoto, wale ambao mna wenza, lazima ujue kwamba mwisho wa siku yale maisha yako ya mwisho ni ya wewe, hana ubia. Na ni vizuri na ndugu zako pia wakaanza kujua kwamba unajiandaa kustaafu. Kwa wategemezi waanze kutafuta watu wengine wa kuwasaidia. Ni maneno magumu. Sasa ukistaafu maana yake ni kwamba una limitation ya income. Lakini kama bado unastaafu unadhani show za nyama choma na bia na pledge za harusi ni zile zile. Lazima uanze kujua kwamba huyu ana maisha mengine. Kwa ni vitu ambavyo ni vizuri sana mkazingatia. Na hela yako ya kustaafu bado mi naona haina ubia na mtu. Wala ambao umebahatika una mwenza nyumbani, maana ndiye mbia. Kwa sababu mwisho wa siku ndio utakayebaki naye kwenye kitanda. Watoto ni kitu cha kuona kwamba mzee amestaafu yupo nyumbani. Ukifanya ni mirathi ya kugawa ukiwa bado uko hai, ipo changamoto. Lakini la mwisho, kwenye maandalizi ya mtu anayejiandaa kustaafu. Kwenye maandalizi ya mtu anayejiandaa kustaafu, anza kutengeneza mahusiano yako, na hasa kama eneo unalotaka kwenda kuishi ni jipya kwako. Neighbors wako na jamii yako ikufahamu. Usianze kitu kipya sana ukaenda ukajitundika mahali ambako hata ukipata msaada, ukipata shida, na pia huna hata rafiki, huna company. Kwa ni vizuri sana yale maeneo ambayo unasema mimi nikistaafu naenda sehemu fulani, paandae na familia yako ijue. Nimeona debate kubwa sana, watoto wana debate sana kuhusu wazazi wanapo retire. Sisi huko hatuendi. Sasa naenda ni wewe na familia yako. Kwa PSSSF hii semina nzuri nzuri sana. Watu wengi walioko humu wameona matukio ambayo wastaafu wamefanyiwa.
Na taasisi za fedha. Ni vizuri sana, mimi ningeshauri watu mnaojiandaa kustaafu, fanyeni kazi na benki, ni proper taasisi. Na kama humu ndani kuna mtu ana mkopo kutoka kwenye taasisi ambayo anaifahamu yeye, aje ofisini aseme. Nawaambia haya mambo kwa sababu nawafahamu. Baruku, kuna watu, kaka Baruku, kuna watu amekopa milioni 10 hasemi. Siku ya kulipa analipa milioni 35. Ndo anaenda TAKUKURU. Kuna taasisi huko, sio taasisi, kuna watu saizi ni wajanja. Akishajua anakaribia kustaafu anakuletea ramani ya nyumba. Kwa mimi nataka kujengea nyumba kwa milioni 40. Unaingia mkenge. Anafyatua mfuko mmoja wa tofali, tofali 50. Anaenda tafuta mabati huko anakoyajua yeye, anakuwezekea anapaka rangi ya kijani. Piga na ceiling board yake kijumba tu anakujengesha milioni, kinamgharimu milioni 12. Unalipa milioni 40. Na siku ya kuja kulipa ulishaingia kwenye commitment inakuja interest rate milioni 65. Huenda hawako humu, lakini nafahamu hao watu wapo. Sasa ni vizuri kama kuna mtu anataka kufanya shughuli na mambo ya mkopo, benki ziko hapa, proper benki. Unaongea na taasisi proper. Huko nyuma kwenye mifuko sijui kama Baruku bado ipo kwamba mtu alikuwa anaweza akakopa sehemu yake kwa ajili ya kufanya yale matayarisho.
Ndio taratibu tunaukamilisha.
Kwa hiyo vitu vyote tuviangalia. Lakini mimi kwangu mimi kama naambia biashara gani mstaafu ya kufanya? Ukiwa na eneo lako, panda miti yako, michungwa, michenza, mipapai, mistafeli, unaweza ukanywa juisi yako nyumbani, una matuta yako ya mchicha pale na hiki na hiki. At least kuna kitu unaweza ukatoka. Mimi nikienda pale kwa Mzee Pinda una enjoy. Anaenda kwenye ng'ombe, anaenda kwenye kuku, kwenye samaki, kwenye hiki, kwenye hiki, kwenye hiki. Akirudi, hata akinywa kikombe chake cha chai, hana stress. Hana stress. Hana stress. Lakini una hela yako iko kwenye bond. Unajua tu kule milioni 100 zangu zipo huko, milioni 50 zipo. Ziko benki kuu, ziko salama. Na hela tu chache ya kuservice baadhi ya vitu vyako. Ukialikwa kwenye kikao cha harusi, hata unawaambia tu, jamaa mimi saizi nimestaafu 50,000. Ndiyo, kwa sasa wewe ni mtu ambaye sasa una limitation ya kipato. Ukitaka umaarufu wa milioni 1 mstaafu, toa milioni 1. Utatoa milioni 1 kwa sababu ukija kuozesha watoto wako wale wanaokuja pale kwa watoa 50,000 50. Na bahati nzuri sisi binadamu tumeumbwa na unafiki. Ukiwa kwenye cheo unaozesha, watachanga laki tano tano staff. Kwanza hawaji. Wanaokuja ni wale wanaokuonea aibu. 30,000, 50. Sasa lazima nawe mwenyewe uweze tumia chekecho na chekecha unga wako. Kwa hilo ni kubwa. Lakini mabenki nimeona hapo CRDB, Martha, NMB wako wapi? NBC, benki nyingine ni benki gani?
Mwalimu CRDB.
Wewe na Mwalimu Benki, TPB. Mimi nadhani hiki ni kitu kizuri hiki. Hata ninyi wenyewe kama benki mkiamua kuandaa wateja wenu ambao ni watumishi wa umma. Lakini Baruku, kwa sababu nyinyi PSSSF ni watumishi wa umma, mimi nadhani kwamba hata private sector si watu wanastaafu. Unajua ndio maana sisi huku biashara zetu pia kwenye private sector hazikui sana, kwa sababu mzee anaenda mpaka anachoka. Lakini tukianza kuwafundisha wazazi kwamba kama unasimamia biashara yako, hebu anza kutengeneza succession ya watoto wako ku take off. Ubaki una observe kuona wanavyoenda. Tunaikuza ile private sector. Lakini Baruku, hiki kitu kizuri, na mimi nadhani kwamba huko mbele tukiweza kupata kundi pia la vijana. Kuna clip, kuna nani moja WhatsApp ilikuwa inatembea, ilikuwa inachekesha sana. Watu wanacheza bolingo. Alafu wanasema wakati wenzako walikuwa wanatafuta viwanja Masaki, wewe uko unauliza Yondo Sister kiingilio ni shilingi ngapi? Sasa ni kitu kizuri sana kwa vijana. Kwenye hilo kwa sababu nataka kuhitimisha, nimesema kwa sababu ya nini? Dodoma si makao makuu, ndio tunaanza kuijenga. Miaka 20 ijayo tutakuwa na mitaa kama Masaki, Oysterbay, Mbezi, Pugu, Kimara, Tabata. Sasa kuna watu wapo saizi. Kuna watu mimi nawafahamu, nikutana nao kwambia, yani unaona panapokaa Jaji Warioba, yani ile siku wanamgawia kile kiwanja nilikuwepo. Wewe una kiwanja hapo kwa Jaji Warioba? Ah, wewe uko Gongo la Mboto. Yani pale kwa Mheshimiwa Liundi pale, hiyo siku wanampa hapo hiyo siku ya mita 4,000. Yaani tulikuwepo hiyo siku hiyo viwanja vinagaiwa hapo Masaki. Wewe una kiwanja huo mtaa? Ah, sina kiwanja. Sasa sijui na sisi tutaanza kuja kusimulia. Unajua wakati Dodoma inaanza kuwa makao makuu, yaani kulikuwa na rais mmoja anaitwa Magufuli. Baadaye akaja rais anaitwa Mama Samia. Yaani ile Dodoma vile viwanja vilikuwa vinatangazwa. Vinatangazwa kabisa 200,000, 600,000. Yaani jamani Mungu huyu. Kwani hamjaona watu wakwambia, yaani kule UDOM, yaani ni kwanga nafatwa 150,000. Ah, yaani kipita UDOM kuna rami. Inapita inatokea barabara kuu. Yaani hapa niambia kabisa kiwanja 150,000. Leo kiwanja kinauzwa milioni 20. Sasa ni vizuri vitu mkaviangalia kwa watoto, kwa wastaafu wala.